Usafiri wa mtandaoni unasaidia watu wengi kuepukana na tatizo la usafiri hasa kwa jiji la Dar es Salaam. Licha ya usafiri huu kuwa kimbilio kwa watu wengi, baadhi ya watumiaji hulalamikia tabia ya udanganyifu wa bei kwa madereva wa huduma hii. Na hawa ni baadhi ya watumiaji.
Ya muda mwingi sana, lakini naona hili tatizo lishakuwa la muda mrefu, sijui mtatusaidiaje kwa sababu sometimes linakuwa linatuletea changamoto kati yetu sisi na wateja wetu wa Bolt. Wakati mwingine unauliza wanakuambia dada ndio ilivyo, sisi tumerequest mtandao ndio unaleta hivyo, sio hatuwezi kubishana na mtandao, lakini ukiangalia umetoka nyumbani umerequest bei unaona ni bei fulani, ukifika sehemu fulani unakuta bei ni tofauti, so tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Vipi kuhusu kwa madereva? Wao wanazungumziaje malalamiko hayo?
Mimi kama dereva wa Bolt, dereva mwenzao, na washauri watu ambao wanaofanya huo ujanja ujanja waache, kwa sababu wanaharibu mfumo.
Asilimia kubwa ni wachache sana wenye elimu, lakini asilimia kubwa waliosoma mwenzangu na mimi darasa 7. Sasa leo hii mpaka aanze kuchokonoa kwenye nani huko ni sio kweli.
SwahiliTimes imekutana na mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabarani kutoka LATRA, Johansen Kahatano, na hapa anafafanua zaidi.
Sheria haiko haijabainisha sana kwenye swala la udanganyifu unafanyika namna gani, lakini ni rahisi kama wakibainika, sisi tuna mamlaka hata kuwafuta kwenye huduma hiyo moja kwa moja, kwa sababu unasajiliwa kwenye mfumo wa hawa watu wa huduma, na sisi ndio tumewapa leseni. Tunaweza tukachukua hatua atakwambia waondoe kwenye hizi huduma. Kama ni kweli kuna matendo ya jinsi hiyo yanatokea, tuna haja ya kuangalia upya sheria zetu kwa kujua ni hatua zipi tunaweza tukachukua kuwadhibiti watu ambao wameanza kufikiria kufanya udanganyifu kwenye mfumo wetu. Sisi tunatoa rai kwa wadau wetu hasa wanaotumia hizo huduma za taxi mtandao, wakiona kuna tofauti wowote ule watoe taarifa kwa mamlaka, na sio lazima aje hapo ofisini, hata kwa kupiga simu. Tunayo simu yetu ambayo inapatikana muda wote saa 24 na ni bure, ni kwamba hailipiwi, ambapo mtu anaweza akapiga tu kama ana wasiwasi. Na kikubwa hapa ni kupatia namba ya gari, namba ya simu ya huyo dereva ambaye amemhudumia. Sisi tunaweka kwenye mfumo na kuangalia kile ambacho kimetokea, kama ni taarifa ni sahihi au sio sahihi, lakini pia hata kumwelewesha huyo mtoa taarifa.
Kwa niaba ya waandaaji kutoka SwahiliTimes, jina langu ni Doreen